Njoo nikununulize. Njoo. Sikia, njoo. Sikia. Kama wanatukataza kuendesha gari tukiwa tumelewa na ni makosa, kwa nini baa kuna parking? Najiuliza, kwa nini baa kuna parking alafu wanatukataza kuendesha tukiwa tumelewa?
Jamani, wadada mnaovaa mosimo, kwa nini hamsalimii mosimo hasa hasa rangi ya maruni? Mnapita tu wa wa, mnakuwa mnakimbilia nini? Tunawasalimia za saizi, inasikika tu ile li nzuu, hata hatuisikii huko kule. Mnakohai ni wapi? Kumbukeni hata mosimo zinaisha hizo. Haya.
Sukari hapa. Leo sasa jamani, ukitazama hapa mezani nina kuku, nina hii ni nini, karoti, nina kitunguu, lakini pia nina mchele. Huu mchele ni ule wa 3500. Acha nini na chenga we na bibi wako, afu nyie machimbo ya chenga hayo mnayoyajua, mnauza vitumbua eti nyie waizi waone wafupi. Haya, kwa hiyo ninayo samaki masala kwa sababu nimekosa kuku masala, vinaendana tu vyote, nyama yao ni aina sio nyekundu. Kwa hiyo pia nina hii beef masala, beef masala. Kwa hiyo nitaweka beef masala, nina nazi. Pia nina maziwa, maana sasa utakuwa unapika ukiwa mnyonge, sumu tena mamoshi moshi makolesto haya. Kwa hiyo unakuwa unajinyangarusia na tumaziwa. Lakini sasa leo pishi tunaloenda kupika ili ni special kwa mtu ambaye umetoka kuachwa siku mbili hizi, yani ambaye kidonda bado kibichi. Mwalifu wewe ulikuwa una date mtoto wa mtu mtunzi, utakuwa muue humo ndani eti wewe. Kwa hiyo sasa ukitoka kuachwa, kama mapenzi yalikuwa mapema hapa hayana hata miezi 6, uweke nyanya moja, maana nyanya ina kawaida ya kuinua hasira na vitu vilivyosahaulika. Lakini pia tuna limao. Limao linasaidia kukata shombo, lakini linaiongezea nyama ukakasi ambao unaondoa uchungu, kulialia lenyewe kama lijinga, si tumeshanielewa vizuri. Ehe, pia tuna kitunguu. Hiki kitunguu kwa sababu unavyopika ukiwa na mawazo lazima tu utaunguliza wali, unakiweka pembeni kwa ajili wali ukiungulia unakikata, unaubendula wali, unaweka kwa ajili unakata shombo ya moshi ile. Umenielewa vizuri. Na tuna maji hapa ya kunawa. Sasa itategemea kama mwanamke mlishawa date zaidi ya mwaka, nawa mikono, lakini kama amekuacha tu hivi hivi siku za karibuni usinawe, kwani unakula na nani? Si uko mwenyewe. Kwa hiyo tutashika kawaida. Lakini pia tuna kisu. Hiki kisu kama unajua ulikuwa unampenda sana usitumie, utajikata uingie hasara mbili, mhalifu mkubwa. Una huzuni. Aya, sasa mwanamke amekuacha, unashinda ndani unalia, wewe unajichulia, unataka kuuawa umo ndani eti wewe. Yaani sisi unatupostia status, oh sijui something nini, ndio wewe wanasema neno hilo sio geni sana hapa mjini. Kuachika sio neno geni, watu tumeanza kulisikia zamani, wahalifu nyie. Sukari hapa. Watu tuliacha vyumba vya kulala mageto nyumbani, tumekuja da na hatulii, wewe unatulilia eti oh huyu mwanamke ameniacha bila sababu. Sababu ndio hiyo, unamkalisha na njaa mtoto wa watu, amekuwa mwekundu nywele utafikiri Mchina. We mwizi wewe, ngoja nichukue andazi.
Mtawashambulia na mjui sisi ni majambazi.
Tusamee jamani.
Jamani, ndio mnawapiga hivyo wenzenu pole. Ajabu.
Ah, oh, sikia. Wauni iko hivi, tuko nje ya muda, au sio? Hapa tunatembea na sekunde. Tunaingia on time, tunatoka on time. Sasa hivi tunaondoka. Oya, Edi pita na TV tuondoke.
Sawa, swala gani tena? Yaani tuanza kubebana na TV.
Oya, ng'oa mzigo tuondoke mwanetu.
Ah, sikilizeni. Sasa nisikilizeni na mimi nitoe na maoni. Au sisi wafanyakazi wengine haturuhusiwi kutoa maoni kazini?
Maoni?
Sasa sikilizeni. Sasa tukianza kusema tubebana na TV tutachoka. Mnaonaje tumuibie hela? Alafu tukanunue TV kwa Lampard. Alafu wale wanafanya na delivery.
Wanatuletea hadi nyumbani.
Wewe baba unayeyusha mwanangu.
Mwanangu, dondosha mzigo tuondoke.
Mwanangu, Chomoa mzigo tutembee na gari.
Za nini shehe wangu?
Alafu mkumbuke huyu mmempiga mwezi jua mmemuumizaje.
Oh, tulia tulia tulia.
Angalia jamani, jamani majambazi tuage na huruma jamani.
Vipi huyu mbona?
Angalia mmempiga mtu wa watu. Mmekuja kumuibia na mnampiga. Acha bana, huwezi jua umemvunja wapi. Tumpelekeni kwanza hospitali alafu ndo turudi kuvamia.
Wewe baba nini mwanangu unacho unaona?
Kama vile ni oya mwanangu, oya mwanangu naita pigo kama vile Unazingua mwanangu.
Mwanangu unachukua kichizi mwanangu.
Ni tu kazini jamani.
Wewe mwanangu, sikia, fungua TV tutembee na gari. Hatuna muda. Tuko nje ya muda.
Jamani, mimi kama nilivyo bana, mimi naenda kujiunga tu na vikundi vingine vya ujambazi. Yaani nyinyi hata huruma hamna. Mmempiga mtu, mmemuumiza.
Oya mwanangu, tutakuchenjia sasa hivi.
Na bado
Naona kama vile kila siku unatuletea pigo ambazo hatuzielewi shehe wangu. Unatuletea pigo gani mwanangu?
Kama nilivyo bwana, na mimi sasa mmenivamia.
Unasemaje mtoto?
Na mimi mmenivamia.
Mtoto chefu nini?
Sasa hiki shehe.
Mtusamee jamani, hatuna chochote.
Sikiza nikwambie rafiki yangu, hakuna mtu anaweza kubadilisha destination ya maisha yako. Eti mfano leo hii Diamond umtoe Wasafi, unampeleka wapi sasa? Cha mtu ni cha mtu, chako ni chako, ogopa cha mtu. Na kuapia hakuna kukushusha. Mungu sio binadamu. Na kukumbusha tu, kuanguka sio mwisho wa safari, ni nafasi ya kutengeneza mazingira ya kesho tena uamke utembee. Humu tu, humu tu. Kuna wakati maisha mtu yanakupiga hadi unaanza kujiuliza viswali vya kipumbavu. Unaanza kujiuliza, hivi kwani mimi ni binadamu? Linapita gari zuri, alafu wewe gari huna. Hadi unaanza kujifikiria, hao watu wanaoendesha magari ni majini, sio watu. Pikipiki hauna. Hadi unaanza kujiuliza, kwani wewe ni nani yani? Hivi ushawahi kujifikiria kitu kama hicho? Mimi naona kabisa kuna mazingira yanakuja kabisa hadi nachukua najiuliza, mimi ni nani? Hivi ushawahi kujifikiria? Gari hauna, bodaboda hauna, nyumba hauna, hata geto hauna, hata pakulala saa nyingine unalala. Nataka nikushauri kitu ndugu yangu. Zidisha maombi sana. Wewe wakati unapambana, kuna mjinga mmoja hivi, mmoja tu hivi yani. Yeye anachokiwaza kwenye akili yake ni kukuharibia wewe. Na unamwaga jasho kishenzi. Unamwaga jasho kweli kweli kuhakikisha mambo yanaenda sawa. Lakini yeye akilini mwake wewe ufeli. Ila na kuwapia hakuna kukushusha. Mungu sio binadamu. Kweli nimeamini luku inakula umeme, na sijakataa, lakini una hawa watoto wa 2000. Nasisitiza tena, kuna hawa watoto wa 2000. Baba, luku ikasome. Luku ikasome. Sikiza nikwambie rafiki yangu, maskini hana rafiki, na ukimwona mtu ana urafiki na maskini ujue huyo ni rafiki wa kweli. Jamii pambania, hamna mtu anaweza kukushusha. Na kuwapia, Mungu sio binadamu. Nataka kushare kitu kimoja na wewe hapo. Kitu hiki kimoja tu, sio lazima uende kwa mganga. Utahangaika sana, utapoteza muda wako. Mazingira yakibadilika, badilika nayo, yameisha. Njoo nikwambie, njoo nikwambie. Sikia, sikia. Mwanaume mzee kumuoa binti yaani tena binti wa 2000 ni sawa na kununua kitabu kipya afu kawapatia masela wasome. Na kukumbusha, huwezi kubadilisha upepo unapoelekea, ila unaweza ukabadilisha meli yako inaenda wapi. Nakukumbusha tu, nakukumbusha tu, usije ukaogopa kutembea peke yako. Yaani usiogope kabisa kutembea peke yako. Sharti ni hili moja tu, usiogope kutembea peke yako kama unakuelekea unakujua. Kama unakuelekea haukujui, ogopa sana, hiyo ni hatari sana.
Usihangaike sana kufuata njia ya mtu, kila mtu na njia yake. Usifananishe njia zako na za kwangu, utapotea. Sisi wengine njia zetu ni pana. Ni pana mno.